Sasa unahamia mkoa wa Mwanza. Tuliandaa na tuliwataarifu wananchi mbalimbali ambao bado wanaona masuala yao hayajakamilika au hawajaridhika au hayajafika mwisho, wafike kwenye viwanja hivi ili tuweze kukamilisha. Mheshimiwa Naibu Waziri, kwa kuwa wale viongozi wengine bado wako njiani, wametoa udhuru kidogo, imetokea changamoto asubuhi hii kwenye mkoa wetu na masuala ya usafiri na nini yamekuwa shida, lakini wamesema watafika, watakutana na sisi hapa baadaye, na sisi tumeona wananchi hao wameshakaa muda mrefu, sio vizuri kuendelea kusubiri. Naomba nikukaribishe Mheshimiwa Naibu Waziri kwa ajili ya salamu, hotuba ya ufunguzi, ili tuendelee kuendelea kuwasikiliza wananchi wetu wa mkoa wa Mwanza. Karibu sana Mheshimiwa.
Ndugu wananchi, naomba kuwashukuru na kumpongeza sana mkuu wa mkoa wa Mwanza kwa kazi nzuri anayoifanya pamoja na nia yake ya kuhakikishia migogoro ya ardhi inakwisha katika mkoa huu. Pia nishukuru ofisi ya kamishna wa ardhi msaidizi wa mkoa wa Mwanza na watendaji wake wote wa sekta katika halmashauri zote za mkoa wa Mwanza kwa kutekeleza majukumu ipasavyo. Hakika hii ndiyo kazi tuliyoajiriwa nayo na inatupasa tutekeleze kwa weledi na umakini mkubwa. Ndugu wananchi, sekta ya ardhi ni nyeti sana kwa maendeleo ya taifa. Wananchi na mtu mmoja mmoja, hakuna maendeleo bila ardhi, kwani turejee tu usemi wa baba wa taifa aliyetuasa, ili tuendelee tunahitaji ardhi, watu na siasa safi na uongozi bora. Ardhi anayoiongelea baba wa taifa na ambayo inaweza kuleta maendeleo ni ile iliyopangwa, kupimwa na kumilikishwa kisheria. Serikali ya awamu ya sita chini ya mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anahimiza maendeleo ya kiuchumi yakiwemo ya kilimo na viwanda na biashara. Ili mwananchi anufaike na uchumi wa kilimo, viwanda na biashara, inampasa apime ardhi yake na amilikishwe kisheria. Kwa mantiki hiyo, mtu ama taasisi inayomiliki ardhi inayo nafasi nzuri ya kujiletea maendeleo, kwani ardhi iliyopangwa na kumilikiwa ni mtaji na dhamana inayomwezesha mtu kukopeshwa na vyombo vya fedha kama atakuwa na uhitaji wa mitaji. Ndugu wananchi, mchakato wa kupanga, kupima na kumilikishwa ardhi kisheria unahitaji rasilimali nyingi, hususan watumishi wenye sifa, weledi na maadili ya kufanya kazi hiyo. Rasilimali watu bado ni changamoto kubwa katika maendeleo ya sekta ya ardhi nchini kutokana na uchache wa watumishi, lakini pia hata waliokuwepo baadhi yao walishindwa kutekeleza majukumu yao ipasavyo, jambo linalosababisha manunguniko kutoka kwa wananchi pale ambapo wanakuwa hawakutekeleza au kutenda haki. Ndugu wananchi, Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi inaendelea kubuni mbinu za kusimamia na kushughulikia changamoto mbalimbali katika sekta ya ardhi, ikiwemo kliniki za ardhi zilizofanyika maeneo mbalimbali hapa nchini, hususan katika majiji makubwa kama Dar es Salaam, Dodoma na hata hapa Mwanza. Kama alivyoeleza kamishna, tayari tulishaanza kukutana na ofisi ya mkuu wa mkoa. Nampongeza sana, ameratibu migogoro karibu 900 na ameipatia ufumbuzi karibu migogoro yote aliyoipata nafasi ya kusikiliza. Nampongeza sana mkuu wa mkoa kwa juhudi hizo, kwa kweli, kwa kukutana na nyie wananchi mkazungumza na mkafikia mwafaka juu ya migogoro, akisaidiwa na maofisa wa ardhi waliopo katika ngazi hii ya mkoa. Ndugu wananchi, wizara itaendelea kutekeleza miradi mbalimbali ikiwemo upangaji wa matumizi bora ya ardhi, maboresho ya usalama wa miliki za ardhi pamoja na programu za kupanga, kupima na kumilikishwa, yaani KKK, kwa kushirikiana na sekta binafsi na mamlaka ya upangaji. Aidha, wizara hii inakamilisha maboresho ya mfumo wa TEHAMA ambao utaruhusu huduma za miamala ya sekta ya ardhi kutolewa kidijitali. Ndugu wananchi, katika eneo hili la mfumo tumeona ni bora tutengeneze mfumo ambao Utazuia kwa asilimia kubwa mianya ya rushwa, mianya ya namna ambavyo mtu anaweza kujiingiza kwenye mambo ambayo hayastahili. Mfumo huu unaotengenezwa unakuja na miundombinu mbalimbali. Moja, kwa mfano, tukipima eneo la Nyamagana, eneo hilo litaingizwa kwenye mtandao. Likishaingizwa kwenye mtandao, muombaji wa kiwanja akishakiomba hicho kiwanja alichokibaini, ule mtandao utajifunga kumwachia nafasi yeye kukamilisha hatua za usajili, na nafasi hiyo itataja muda. Kama ni siku 14 huu umelipa, kama ni siku 21 itakupa kwenye ile process ya kujaza ile fomu. Baada ya siku ulizopewa, mlango wa kile kiwanja utafunguka tena na muombaji mwingine yeyote anaweza kakiomba na process ikaendelea. Kwa hiyo tunaona hiyo itapunguza sana migogoro hii ya kiwanja changu kiwanja changu, kwa sababu tunaona maeneo mengi malalamiko ya double allocation, watu wanapewa kiwanja kimoja watu watatu, ni kwa sababu hatuna mfumo dhibiti unaodhibiti movement ya muombaji kutoka hatua ya kwanza mpaka pale anapokuja kupata hati yake. Lakini vile vile mfumo huu utatusaidia sisi tusiokuwa Mwanza hapa, naibu waziri nikiwa ofisini kwangu, kama kiwanja kitaombwa na mzee January, mimi nitakuwa naona kwenye mfumo, na ile process the way inavyokwenda, ikisinzia kwa kamishna, mimi nitaiona na nitamuuliza, mbona faili zako zinajaa hapo mezani zinasubiri nini? Kwa hiyo ni mfumo macho tunaita vingine, ambao utafanya sisi wote badala ya kuja Mwanza hapa na kusema jambo nikiwa Mwanza kama leo, tutazungumza na nyewe wananchi hata nikiwa Dodoma. Mfumo unatoa nafasi ya mlalamikaji kuwasilisha lalamiko lolote ambalo litamsaidia sauti yake kumfikia kiongozi yeyote ambaye atakuwa anahitajika kwa wakati ule kuzungumza na mteja. Sisi tunakuja na Kiswahili kinachoeleweka kabisa, mteja ni mfalme. Tunataka kuondoka kwenye ile system ya zamani ambayo imetuletea changamoto kila kona ya jiji, kila kona ya nchi, na sasa hivi sasa tunakwenda vizuri, na nina uhakika kabisa wananchi wa Mwanza baada ya mfumo huu kukamilika vitu vingi sana vitarahisika. Ndugu wananchi, kama ninavyolieleza, tutakuwa na kliniki kiganjani. Sasa hivi tumeshaanza majaribio ya mfumo wa kliniki kiganjani. Maana yake simu zote bila kujali ni simu janja au simu ya kawaida itakupa nafasi ya kutufikia wewe popote ulipo na kulalamikia jambo lolote ambalo hujaridhika nalo kupitia kwenye mfumo. Tunaona kama vile tunakwenda sasa kuwa ardhi kiganjani, mtu yeyote anaweza kukufikia mahali popote. Kitu kikubwa katika hili, upande wa watumishi wa ardhi, wakati tunaendelea kujenga mfumo huu, ninashukuru sana kwa hapa Mwanza, nimeenda Chama cha Mapinduzi mkoa, wamekiri kwamba mnafanya kazi vizuri. Nimeenda mkuu wa mkoa amekiri kwamba mnafanya kazi vizuri. Leo nimekuja mimi hapa nataka nisikilize, kama hamna hizo hamna, basi mimi nitawasikiliza. Kwa hiyo ninachotaka tuondoe hizi hamna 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 kwa namna yoyote ile. Hapo vipi wananchi? Tuondoe zile malalamiko ya wananchi kwa namna yoyote ile, na busara itutangulie watumishi wenzangu. Wakati tunapokwenda kutatua migogoro hii, tusitatue kwa kumwangalia mtu kwa hali yake, tumwangalie mtu kwa haki yake. Tusimwangalie mtu kwa hali yake, kamishna, tumwangalie mtu kwa haki yake, kwa sababu tusiposimama katika kumtafutia haki huyu mwananchi, kwanza tunasababisha manunguniko yasiyokuwa na tija, lakini pili, tukitembea huko hatuifariji nchi, tunaitengenezea malalamiko.
Kila kona ukipita, sasa waziri wa ardhi huyo sasa ni wale wale. Tunataka kuhama huko twende kwenye uhakika wa huduma zetu. Na mimi nataka niwaambie watumishi, kwa namna tunavyofanya marekebisho kwenye pale wizarani, hatutakuwa na nafasi ya mharibifu yeyote atakayeharibu Mwanza akadhani atapata nafasi ya kwenda mahali pengine. Akiharibu Mwanza na ikathibitika, yeye mwenyewe ameiaga Wizara ya Ardhi kwa namna alivyoona inafaa. Tukibaini kwamba hukusimama sawasawa kwenye utekelezaji wa jukumu lako, na kwa bahati nzuri nilikuja hapa nikakutana na nyie, nikazungumza na nyinyi, na mkuu wa mkoa juzi amekuja kuwafungulia mkutano na akasisitiza mambo matano na ameyarudia leo kwangu. Katika mazingira ya kawaida hatutakuwa na simile wa ofisa ambaye anatuharibia wizara, kwa sababu kuharibu wizara ni kule kufanya kitu ambacho unajua kwamba hiki unakifanya kinyume cha utaratibu. Dodoma pale tuna idadi kubwa ya watumishi tumeshaondoa, sio hatuji kwa maigizo. Wananchi hawa matarajio yao ni huduma zetu bora na sio bora huduma. Kwa hiyo niwaagize maafisa wangu, katika mazingira ya utumishi tunaokwenda nao, nataka safari nyingine nikija hapa wananchi waseme hongera sana Mheshimiwa Naibu Waziri, watu wako wanafanya kazi inayoeleweka. Na mimi leo nitakuwa nao, niwasikilize mmoja baada ya mwingine, ili nitakapowaachia basi pawe ni mahali ambapo ni mwelekeo wa njia ya Wizara ya Ardhi kwenye kuondoa migogoro ambayo siyo ya lazima. Sioni sababu kupandisha majina matatu kwenye kiwanja kimoja. Sioni. Sioni kabisa kabisa. Na tumeanza kushughulika nalo Dodoma. Karibu watumishi si chini ya 50 wako ndani, wanajieleza huko polisi na maeneo mengine ya utoaji haki. Kwa nini wanawachanganya Watanzania hawa? Kiwanja alikiomba yeye, alafu mtu mwingine anakuja anasema kwa sababu ya fedha zake tu anataka kudhulumu mwananchi huyu wa kwanza ambaye